Sana, ametupenda sana kabisa, na katika upendo wake ameutwaa ubinadamu wetu ili kusudi atukomboe sisi ambao katika ubinadamu tulikuwa tumepigika kweli.
Kila mmoja aombe amani yeye mwenyewe kwanza. Nasema tuna amani kweli? Ndani ya familia tuna amani? Kuna amani ya moyo, wewe mwenyewe una upendo wako moyoni, una furaha. Lakini baada ya hapo una furaha na watoto wako, una furaha na mwenzako wa ndoa, una amani na nchi yako. Kwa hiyo niwaombe sana, tumuombe Mama Bikira Maria. Akina mama katika taifa letu bado wananyanyaswa sana. Mimi pale ofisini ninapata barua nyingi, wananyimwa haki ya ardhi, mali ya familia wamehangaika kuchuma pamoja na wenzao, wanadhulumiwa kweli kweli. Kuna dhuluma bado kubwa dhidi ya mama zetu waliotuzaa. Je, hiyo ndiyo heshima kwa Mama Bikira, mama wa Mungu? Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wana ugomvi na miti, kuna watu wana ugomvi na usafi. Takataka tunatupa tu ovyo, hatupandi miti ya matunda, ya kivuli, ya mbao na kadhalika. Kwa niwaombe sana sana waumini wenzangu, ni muhimu tujenge amani na mazingira yetu. Mazingira kwanza na wanadamu wenzetu na sisi wenyewe, lakini mazingira ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia nchi yetu nzuri. Muwe na amani ya kudumu katika mwaka 2023 moyoni mwenu, katika familia, katika majirani na katika nchi yetu kwa ujumla. Heri ya mwaka mpya. Asanteni sana.